Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, samahani kwa kukuweka hapa, uko kwenye mwambao huu, uko kwenye mwambao huu wa ziwa Victoria. Nyuma yako kule naona kisiwa cha Rubondo. Umejisikiaje kufika hapa?
Nisikia kama niko Pemba hivi. Kwa hivyo nimefurahi sana.
Na kwa ujumla safari yako ya kuja Chato kuonana na Mheshimiwa Rais na hivi sasa mkiwa mmepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia mkutano huu, unaielezaje?
Nasema kwanza ni safari ya mafanikio. Kwa sababu kwanza tumeiona Chato. Mimi muda mrefu sijafika Chato, lakini leo nimefika Chato, nimeona kuna mabadiliko makubwa ya maendeleo. Lakini pili ni kwamba yale tuliyojia nadhani yamefanikiwa. Tumepata kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katushauri na sisi tumeeleza yetu, na yeye katupa kila ushauri na kutoa ahadi kwamba atashirikiana na sisi, atatupa msaada wa kila aina ili kuhakikisha kwamba yale malengo yetu yaweze kufikiwa, na vile vile kututia moyo tuendelee kuwaunganisha Wazanzibar. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Kwa dakika chache tangu umekuja Chato na mazungumzo yenu na Mheshimiwa Rais, Watanzania na watu wanaojua mambo ya Tanzania bara na Zanzibar ni kama hawaamini kilichotokea. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, unataka useme nini mbele yao?
Kama hawaamini kimetokea, kimetokea na hakuna ambalo haliwezekani. Muhimu ni kwamba pawepo na nia na dhamira, na jambo lolote lile mkishakuwa na nia na dhamira basi linawezekana. Kwa hivyo kama watu hawaamini, sasa hivi wameona kwa macho yao, kumbe yanawezekana.
Na Watanzania sasa watarajie nini kwa timu yenu hii ya wewe na Mheshimiwa Rais Mwinyi?
Watarajie mazuri, watarajie kwamba kwa sababu ya umoja wetu na kuwaunganisha wananchi. Kwa hivyo tunadhani kwamba Wazanzibari wataweza kuleta maendeleo makubwa katika kipindi kifupi kabisa.
Nisikuweke umesimama muda mrefu Mheshimiwa, la mwisho kabisa kabisa. Umezungumza kwa furaha sana juu ya mradi wa ujenzi wa daraja kule Busisi.
Ndio.
Na leo umefika hapa na umeona kinachoendelea na pengine unajua yote yanayoendelea katika nchi nzima ya Tanzania. Unaionaje Tanzania yako hii bara na visiwani?
Naona Tanzania inabadilika. Tanzania inapata maendeleo kwa haraka na inatia matumaini. Kwa hivyo nawaomba sana wananchi wote kushirikiana na serikali zilizopo ili kuleta maendeleo kwa nchi yetu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana Mheshimiwa.